Mwanangu, simu yako imenistua kweli kweli. Nimetoka huko mpula mpula, nasema na huku kuna shida gani ndugu yangu?
Umetoka mazoezini?
Nilienda kufanya mazoezi ya kukata tumbo kwa sababu ukiwa nikivaa modo za juu huku fulana t-shirt hazinikai, kitumbo kimechongwa na kama nina minyoo.
Kukata tumbo mpaka uende huko? Kukata tumbo unachukua panga unampa msela yoyote mwenye roho mbaya, unalala hivi chali, unalitunisha nalikata.
Nisikilize nikwambie kitu kimoja. Simaanishi kukata tumbo kwa hivyo unavyofikiria wewe. Ni nakata tumbo kuweka six pack. Nionekane mimi ni gentleman, brother man, nipendwe na mademu wa Instagram. Handsome boy.
Handsome boy unakuja kwenye tumbo au kwenye sura?
Acha mambo yako wewe, nenda kwenye point, umenitia nini?
Sawa. Nimekusikia, nimekufikia. Mkojani unamjua? Umekata shati.
La kwangu.
Sasa ya mambo mwanangu si ya Bongo Flava, ya mambo kwenye video.
Kwani wewe ufahamu kama naimba singeli?
Sasa wenzao wanafanya hivyo kwenye video, wakitoka kwenye video huku kwenye maisha halisi lili wanakuwa lili.
Wewe ulivyonipigia simu niko ghetto. Umeelewa vizuri sijui? Nikasema ngoja nichukue shati la haraka haraka la Video Vix. Hili ndo la Video Vix. Nimelivaa na kwa wewe. Kuna ubaya gani na kwa swaiba yangu? Kuna ubaya kuja? Niambie kama kuna ubaya niondoke.
Achana na hayo mambo kwenye video, huku upo mtaani, ishi kama wewe.
Sawa, sawa Dida Mchops.
Au sio?
Mama michambo.
Au sio?
Nichambe mama.
Mi dida, au sio? Baridi, sina shida. Tufunike kombe tu.
Lifunike angalia sije kamwagika.
Bwana Mkojani unamjua?
Ngoja namjua.
Safi. Jamaa ana roho nzuri sana. Ana roho smart sijapata kuona. Ana roho smart kama foni. Unajua jamaa yule, hii pikipiki nimeinunua kwa hela imetoka mfukoni mwake.
Sijakuelewa, nyosha maelezo.
Hiki chombo ni changu, lakini hela mwezeshaji ni Mkojani.
Yani umenunua kwa ajili yake, yani cha kwake yeye, wewe unapeleka hesabu.
Ameniazima hela alivyotaka yeye mwanzo. No, nilivyotaka mimi nilienda na wazo, nilimwambia anunue pikipiki anipe nifanyie kazi, nitakuwa nampelekea hela kila siku kila siku. Alafu baada ya mwaka chombo kiwe changu.
Kwa hiyo nataka kuniambia pikipiki yako.
Ehe, lakini sasa yeye akaona hiyo kama sio nzuri, anaona ananilalia, ananiumiza. Kwa hiyo akaniambia kwa nini nisikuazime hela ununue pikipiki iwe ya kwako wewe, mimi utakuwa tu unanirejeshea ile pesa yangu bila marejesho, eti bila marejesho, bila riba. Nikaona hiyo nzuri. Ndio maana nakwambia jamaa yule anasaidia sana vijana, ana roho nzuri sana. Na akanishangaza zaidi, hakukuwa na shahidi wa aina yoyote wakati ananipa hela, na wala hakutaka maandishi. Lakini mi kwa sababu unajua hamna kitu kizuri kama mtu akikuamini. Akikuamini mtu nawe jiaminishe. Umenielewa eh? Kwa sababu ile hata Mungu naye anakufungulia milango ya kheri, unaonekana ni mja ambaye unafuata maadili. Kweli mimi nimeanza marejesho na nikamrejeshea kama 200,000 katika 1.5 milioni kesha aliyokuwa amenipa. Umeona? Sasa hivi mwanangu anaumwa, afu upande wetu huku biashara imekuwa ngumu, si unajua tena mvua mvua zinazingua.
Hilo swala la kuumwa mimi nalifahamu vizuri sana.
Watu wana request sana magari, watu wanapanda bajaji.
Kwa sababu ya kutokuloa. Lakini siku na vimamvuli vyenu mnaikaga hapa nyinyi mnaikaga kama vimamvuli hivi vya kuzuia mvua.
Vile sasa upatikanaji wake mgumu mpaka uwe na kitambulisho cha NIDA, uende na barua serikali za mitaa, uende na nanili.
Si vinauzwa vile madukani.
Vile ndo upatikanaji wake ndo lazima uwe na vigezo hivyo. Kama una namba ya NIDA upate vile vimwamvuli.
Sawa.
Na ukisema upite njia za panya ndo unakutana na uende na kuku mweusi, sijui mchele kilo, nazi yenye maandishi. Vigumu vile kuvipata, sio kirahisi.
Kwa hiyo unataka kuniambia akuwepo shahidi wala maandishi yoyote.
Wala hatukuandikisha.
Nasemaje kama hakuwa shahidi wala mjaandikishana? Umeshamaliza mchezo hapo, unamlipaje sasa? Hapo jambo limekwisha ndugu yangu. Umeelewa vizuri? Hapo nataka kuonyesha roho ya ukatili. Umeelewa? Usirudishe hela. Yule bwana mkubwa yeye kwanza hela yenyewe alikuwa zima hiyo. Hela mashetani, hela majini hiyo. Kuna mtu mmoja alimwazima hivyo hela. Mwana anataka kumtoa kafara, yule mtu kumbe mzito. Katokea Sumbawanga, alipopiga kitu pap, kitu kimerudi kwa mwenyewe. Ndio maana mdomo umekaa pembeni naye. Umeelewa? Mdomo umekaa hivi. Maana yake ni kwamba amerudishiwa uchawi. Alitaka kutoa kafara. Ukimpa hiyo hela, akipona, kafara iko pale pale.
Wewe una akili sana.
Mpige shanga la macho, usimpe shingo nyekundu.
Wewe unafikiria sana nje ya box wewe.
Cha kufanya hapo katika hiyo hela, so anakudai 1,300,000 umesema?
Mimi hapa nina 300,000 na 1,000,000.
1,300,000 ndo natamkwa hivyo tarakimu zake.
300,000 na 1,000,000.
We, nielewe mwenzako nimesoma 1,300,000. 300,000 milioni 1 hela gani? Ya wapi? Nchi gani?
Ni ile ile tusema wewe unamuita Abdalla, mimi namuita Dula.
Sasa cha kufanya katika hiyo 1,300,000, mimi nipe 300,000, milioni 1 baki na wewe.
Wewe nikugaia 300,000 kwa sababu gani? Kwani wewe ndo uliyenigaia hiyo hapo hela mpaka nikulipe?
Mimi sasa nimeseti mchongo hapo, usimrudishie. Kwa mimi kuna kitu ninacho kwenye roho yangu. Ili nisijaribu kuzungumza kwa watu kusema jamani, ile pesa anadaiwa mtu fulani labda kamkopesha huyu na vile na ndugu zake nikawaambia, lazima unifunge mdomo kwa 300,000.
Yaani inakuwa kama nimekupiga gundi ya mdomo.
Kumbe unaelewa, unauelewa sana. Nakushukuru Mungu.
Sasa gundi ilikuwa ni gundi 300,000, gundi si kitu cha buku tu.
Unajifanya kiburi, si ndio? Ah, unajifanya kiburi.
Kama kwa mfano nikiwastaki
Ah, nikawaambia ndugu zake kwamba wewe unadaiwa 1,300,000 na yule bwana mkubwa.
watakuuliza umejuaje?
Wewe ndio umeniambia. Si umeniita hapa kijana umeniambia. Si ndio umeniambia wewe?
Una ushahidi? Umeona nilivyokubana kwenye kona ya blue hapo? Hapo lazima ukae, hapo kocha wako lazima atupe taulo ulingoni. Yaani umekaa.
Yaani kama kuku unataga hapo.
Nashikilia hapo hapo na mimi. Una ushahidi?
Sawa, haina shida hilo. Lakini sasa cha kufanya wewe ni ndugu yangu, umeelewa? Na hiyo pointi ni kubwa, siwezi kuiruka hiyo pointi. Wewe angalia mwenyewe upande wako chochote kile utakachokipata. Umeelewa? Mimi nabaki tu nafunga mdomo chochote ulichokipanga wewe kunigea.
Hayo sasa ndo maneno. Yaani hapo manake unategemea mimi sasa huruma yangu. Unajua ndo maana nimekuita wewe. Unajua kama kichwa chako kimepata moto unashindwa kufikiria vizuri, jaribu mawazo yako kuyashirikisha kwa watu, wanaweza kukusaidia. Wewe ndugu zako wanakudharau, wanakuchukulia poa, eti wananiambia wewe ulidondokeaga kisogo nini, kwa kuna mwezi fulani wanakupiga kamba za katani, unakuwa unaweuka, mara unakula dawa kipindi fulani ili tu kukuweka sawa kiakili, hawataki ushauri wako. Lakini mimi haujawahi kunishauri uozo, mimi unanishauri vya maana.
Mimi niseme kwamba kitu kimoja, ndugu zangu hawajakudanganya hata kitu kimoja, wako sawa. Mimi niliangukiaga kisogo, akili zangu zikawa kama mento.
Kisogo.
Kwa hiyo hata nikijaribu kumpa mtu ushauri naye akinisikiliza kama ninachokizungumza, naye anakuwa kama mimi. Kwa hiyo tunakuwa tuko baadaye basi.
Wewe uunganishe shati hilo wewe.
Wewe inakuhusu nini?
Angalia njiani humo, wasije wakakupiga kamba, umekatakata shati. Acha masala kukatakata nguo wewe. Dhuluma, dhuluma, dhuluma. Yaani ubwana, ila dhuluma inakuwaga tamu kweli. Hivi naweza nikatoboa tundu kwa hela ya dhuluma? Sababu vitabu vipo vya dini, maandiko yapo, watu wanazungumza hela za dhuluma sio nzuri, afu bwana anataka nimdhulumu yule mgonjwa wa watu kaparalaizi. Nitakuwa nakuja hapa nashinda na washikaji na piga piga nao stori na chombo changu, wao wanachukua abiria wanaondoka, mimi nipo tu. Wanaenda wanarudi, mimi nipo tu. Namtafuta mchawi, kumbe nimedhulumu hela. Ngoja kwanza nione ndani ya mwezi nisipomrudishia hela itakuwaje, nitapata wateja sipati? Kama nitapata wateja na yeye apati kitu kwangu.
Ah, Mr. Zaru.
Sitaki kuharibiana majina. Sitaki kuharibiana majina.
Njoo kwanza, njoo bana hapa. Ah, mimi nimetumia Zaru kwa sababu ni kwa ufupi. Kama unavyoona Abdalla anaitwa Dura. Kwa hiyo sio kwa nia mbaya ndugu yangu.
Hasa hayo majina yenu ya Uswahilini. Mi wazazi wangu wamenizaa wakaniita Zarumenda.
Anyway, tuachane na hizo issue. Bwana, umguu ulikuwa unakuja kwako.
Na wewe ulikuwa unaenda wapi?
Kivipi yani?
Tumeshakubaliana kwamba mguu unakuja kwangu. Wewe sasa ndo tatizo. Wewe unaenda wapi?
Ah, hii ni lugha nyepesi ambayo Watanzania tunaitumia ili Tuweke shortcut tusiende mbali sana, lakini nadhani umenielewa.
Kwa hiyo sasa kati yako wewe na mguu nani aliyekuwa anakuja kwangu?
Sasa kwa akili yako unadhani mguu unaweza ukaja kwako bila mimi?
Aha. Kwa hiyo nani aliyemsindikiza mwenzio sasa, miguu au wewe?
Mguu.
Kwa hiyo wewe ndio uliyekuwa unakuja kwangu.
Hiyo nimetumia yani kama usafiri. Kwa hiyo mwenye shida ni mimi.
Una aina gani ya shida?
Mimi nadhani Mkojani unamfahamu.
Mkojani. Yeah. Kama namjua jua.
Hebu acha kujitoa ufahamu.
Kafa.
Mkojani sasa hivi yuko kwenye kipindi kigumu. Na ni kipindi ambacho anaumwa sana. Lakini nadhani unaliona hili daftari. Nimeamua mimi nianzie hapa hapa mtaani kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao amewasaidia. Na wewe ukiwa mmoja wapo. Kwa hiyo nimepita pita hapa kidogo na kusanya kusanya mchango, na kama unavyojua hali halisi ya yule bwana kidogo sasa hivi amedrop kifedha.
Sasa wewe hayo mambo ya mchango sijui nini mtu anaumwa, hayo si mambo ya ndugu zake. Mimi sasa na ndugu naye.
Lakini wewe si umesaidiwa ndugu yangu?
Ushasikia? Umesikia wapi? Umesikia wapi? Eh? Mheshimiwa, umesikia wapi?
Kwa hiyo mchango hauchangi kwa maana hiyo.
Kutoa mchango sio jambo dogo ujue. Hilo jambo linahitaji operation ujue. Kutoa mchango ni kitu ambacho unakitoa tumboni ujue. Haujawahi kusikia tumbo la chango? Oa wewe sikia. Hebu acha shobo za kijinga bwana. Wewe una undugu naye wala nini? Afu unajishughulisha. Au ndio chawa?
Nisikilize, labda itakuwa hujanielewa, au sio bwana? Yule bwana mkubwa anaumwa, kuna fedha ambayo inahitajika tuipeleke kule hospitalini ili aweze kutibiwa.
Hayo mambo ya ndugu zake. Wewe una undugu naye? Waachie ndugu zake mambo hayo. Alafu wewe ni kijana unatakiwa ufanye kazi. Sasa unachukulia matatizo ya mwenzio kunufaishe wewe. Yeye anakuona unavyokusanya, atajua makusanyo uliyoyachukua, utafikisha hela ile ile uliyoikusanya. Acha ujinga, fanya kazi wewe. Kazi iendelee.
Mimi sikushangae kwa sababu yani kwa watu ambapo nimepita kuna baadhi ya watu kama wewe. Kwa hiyo sishangai kwa hilo, hii ni changamoto ndogo tu. Lakini mimi nadhani hiyo ya kwanza imeisha. Naomba tuingie kwenye kipengele cha pili. Wewe bwana mkubwa unadaiwa milioni 1.5 na Mr. Mkojani.
Nani? Wewe lini wapi? Saa ngapi? Kivipi? Yani imekuwaje? Kwa sababu gani wewe nanili? Lini wewe ulikuwepo? Kwa sababu gani?
Tulia bwana. Nisikilize basi. Wewe unadaiwa milioni 1.5 na ulikopeshwa hiyo hela, sio ulichukua bodaboda, sio ulichukua nini? Siku tatu kabla ya Mkojani kukata kauli aliniambia anakudai shilingi milioni 1.5. Kwa hiyo hiyo hela naiomba.
Wewe. Sikiliza mwanangu. Wewe unashindwa kuelewa kitu kimoja. Mtu akiishi miaka mingi sana anaona mengi. Anavyoona mengi manake kichwa kinachakaa, kinakuwa kimeona vitu vingi, kimeconfuse, anadheeka. Akidheeka ile akili ya ujana inaondoka, inakuja akili ya utoto. Kumbukumbu zinapotea. Huyo ni mtu mzima, mzee. Tuachane na huyo, tunakuja kwenye wagonjwa. Mtu akichapika sana na magonjwa yamempiga, kapigwa sana, ni kila aina gonjwa lake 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 lake, akili inafubaa. Akili kifubaa inasinyaa, inachuja rangi kama batiki, anakuwa hana nuru. Akili inarudi kwenye utoto, inapoteza ubunifu, inapoteza kumbukumbu. Sijui umenielewa vizuri. Kwa hiyo huyo bwana kapigwa sana na huo ugonjwa kama unavyoniambia hapa wewe mwenyewe. Kwa hiyo huwezi ukajua, pengine kumbukumbu zimempotea, akajikuta anakulopokea hayo aliyokulopokea, kwa sababu kiuhalisia mimi aka hanidai
Akudai vipi bwana, yule mtu anaumwa kule, mbona kwa nini?
bwana, mimi anidai bwana,
Oya wewe, tulia kwanza, tulia. Wewe unadaiwa milioni 1.5 udaiwa.
mimi sidai wewe, labda anasema za lumenda mwingine bwana.
Hivi ndugu yangu, kuwa na utu basi kidogo babangu. Kama unadaiwa shilingi milioni 1.5, yule bwana mkubwa anaumwa kule. Lete hiyo pesa basi tukamtibie baba.
Oh, sikiliza mwanangu, mimi hapa unaponena nimeuza vitu vangu, unaondoka. Hatuonani tena mimi naye, nikiondoka hapa mimi simjui. Simjui, simjui, simjui. Ni wako mtiifu, sihusiki nao. Kinachotesa nini? Labda dhiki zao. Tusijuane tena. Mimi naondoka hapa, nikishaondoka zangu nimeuza vitu na ama hatuonani tena simu. Mchanga wa pwani huo kafananisha majina huyo.
Zarumenda.
Yuko India.
Oya Zarumenda.
Wapi tena saizi? Au ndo unaenda kupiga virungu, unazunguka una kazi, unazunguka mtaa mzima, ukimwona mtu unamwambia nisaidie shilingi 1000, nisaidie shilingi 2000, nisaidie 500. Leo nimekuwahi wewe. Nataka unisaidie shilingi 300, mimi zako nina 200 hapa, nataka nikaongezee ninunue vocha, simu haitoki, simu haipigi, nige 300 kama una wewe.
Ina maana hauna taarifa. Mji yote umezizima. Yaani hapa nilipo mimi wa baridi.
Wewe wa baridi wewe? Mbona una joto lako lile lile tu, joto lako la kutosha tu. Eh? Una nyuzi joto? Sioni nyuzi joto.
Chumvi nyingi. Mkojani.
Mkojani kafanya nini?
Hatunaye tena duniani.
Hebu acha masiala yako bwana wewe. Hapo unapenda masiala wewe. Hebu niambie wewe unachokiongea unajua iko sio kizuri.
Umeona hapa nilipo? Naelekea saidi huku kwenda kuwapa taarifa. Ila wa huku wote tuna taarifa wote juu ya kifo cha Mkojani. Sijui kwa nini wewe hujajua hadi sasa hivi yani.
Unasema kweli Mkojani amefariki?
Tatizo lako ni mtu wa masiala sana. Kwenye jambo la ukweli unaingiza masiala. Lakini tambua Mkojani hatunaye tena, amefariki. Naenda kwa kina Bonge kuwapa taarifa muda huu, tuelekee sehemu husika.
Mkojani. Mkojani. Mtetezi wa wanyonge Mkojani. Ulikuwa unatusaidia si wenye shida na dhiki Mkojani. Mkojani.
Tumempoteza mtu muhimu sana kiukweli kabisa katika huu mtaa wetu na katika hii himaya yetu yote, kiukweli kabisa. Mimi na wenzangu wote hapa majirani, mimi niweze kusema kitu kimoja, nitangaze maombolezo siku 21.
Wewe kutangaza maombolezo siku 21 wewe kwani ni rais wewe? Wewe ni mtu wa kawaida tu, una mamlaka gani kutangaza siku 21 bwana?
Samahani, nimechanganyikiwa kiukweli.
Usijichanganye bwana.
Akili yangu iko oppress. Si Kiingereza hicho. Basi sawa. Umenielewa bwana mkubwa?
Kamugisha. Sisi ndugu zako kiukweli kabisa tumeguswa na msiba wa Mkojani, tukasema tuungamane, tushikamane, na wengine tumewacha airport huko, kuna wengine tumewacha uwanja wa Taifa, wote wanakuja kwenye msiba. Ushaelewa vizuri? Lakini ukiachana na hivyo, mimi naumia sana kwenye moyo wangu. Yaani unavyoona hii suruali hii, yeye ndo alikuwa amenifadhili, alinipa mimi bwana Mkojani, nikasema hata kwenye msiba lazima niwepo. Sasa mtu anakufa kama hivi, unafikiri mimi nitakuwa nakuaje?
Na mimi niseme tu labda kiukweli kama alivyosema mwenzangu, niseme tu kiukweli kutoka moyoni kabisa.
Mimi naumia sana.
Umenielewa sijui? Hakuna mtu atakayetokea kwenye karne hii kama Mkojani. Sidhani kama kutakuwa kuna mbadala wake.
Nyamazeni nyote.
Jamani, tumenyamazishwa.
Mke wangu, mimi nadhani hivi viumbe unaviona vizuri hivi.
Abe mume wangu. Haswa.
Mimi nadhani nyie ni waigizaji wazuri sana wa sanaa.
Kivipi?
Hivi mnaenda wapi?
Msibani.
Msiba wa nani?
Mkojani.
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 Yaani sisi tumeshikamana kwa pamoja wote. Unajua huu msiba si umetugusa sisi wote, wengine airport, wengine wapi, wengine wote wanakuja huku kwenye msiba. Ushaelewa vizuri? Lengo tu tuzike, ndo hilo unaona tumekusanyana tunakuja msibani. Sasa cha ajabu unatoka huko unakuja huku, si unaelekea wapi?
Mimi naomba niwaambieni kitu kimoja. Msiba wa Mkojani huku haupo. Mwili wa marehemu umesafishwa, umepelekwa mkoani na mazishi ndo yanapofanyika huko. Lakini mkuu wa familia amesema hivi, hataki kumuona mtu yeyote wa mtaa huu kwenda kushiriki mazishi kule.
Kwa hiyo unataka kuniambia maiti yenyewe ndio imeongea tusiende kuzika?
Wewe ukoo, jeneza ndo limeongea.
Chumvi nyingi. Kwenye kitu cha serious bado naleta utani.
Kuna kauli moja wanasema utu wa mtu humfanya kuwa mtu mbele za watu hata kama hana kitu.
Kweli kabisa.
Mimi nadhani Mkojani alitoa kitu chake kidogo tu kutusaidia sisi ambao hatukuwa na chochote. Mkweche, Mkojani kipindi UI wewe ulikuwa chawa mkubwa wewe. Lakini nakumbuka napita na daftari kuchukua mchango, yule bwana mkubwa anaumwa, kila mtu alinifukuza hapa. Wewe Mkweche ulinifukuza kwako kama mbwa.
Ah, sio na roho hiyo.
Chumvi nyingi ulinifungulia hadi mbwa wewe.
Isi alikuwa ni muda wake kutoka mbwa yule. Nikamwachia tu.
Brandina, ulishindwa kutoa hata kidogo. Mwajuma, na wewe ulishindwa kutoa hata kidogo. Wewe dada Bonge, ulishindwa hata kutoa shilingi 10,000. Bwana Mbegu, ulishindwa kutoa hata kidogo na wewe ili yule bwana mkubwa afanyiwe matibabu.
Mi kwangu alijapita, lingepita ningechanga.
Lakini yule bwana mkubwa umauti umemfika, nyie ndo mnatoka huko na ngwalangwala zenu, hizo sura zimewashuka, eti mnaenda msibani. Na usikuta hapo mmebeba mwenye 2000, 3000, 4000 kwenda kutoa rambirambi. Kwa nini hiyo hela amkuitoa kipindi ambacho alikuwa anaumwa?
Sisi kwa sababu tumeguswa na huu msiba na mambo mengine yaliyopita yameshapita, tuseme tu mimi.
Nyamaza wewe.
Nyamaza.
Suma mpo nyamaza.
Mimi soka na kwamba naongea hivi labda nafurahi kwa kitu ambacho mlikifanya. Mimi mbona nilisaidiwa kidogo? Lakini nikajali utu kipindi ambacho yule bwana mkubwa kashuka kiuwezo, kashuka kipesa, anaumwa, nikachukua kidogo kile kile alichonisaidia, nikaenda kumrudishia yule bwana ili apate matibabu. Nyie mlishindwa nini? Ndugu zangu, duniani hapa tunapita. Wewe usijione kama nguzo sasa hivi umesimama kwamba utatembea hatua ngapi. Unaweza ukatembea hata hatua mbili tu ukadondoka. Hatuishi hivyo ndugu zangu. Hem, jaribu kujifunza kwa ile ambalo limetokea. Naomba niwape kauli moja tu. Ishi ulaumiwe, kufa usifiwe. Acheni unafiki. Twende mke wangu.
Sasa tatu vipi?
Oe, tulia.
Mbona kaondoka bila kusema tatu lini?
Ndugu zangu, kufa usifiwe, ishi ulaumiwe.
Ulaumiwe.
Na napenda tu kuambia ndugu zangu, vijana wenzangu, mama zangu, dada zangu mlionizidi kiumri, ili neno ambalo amelitamka lina maana kubwa. Maana yake kubwa ni kwamba unaweza ukawa unaishi duniani hapa usisifiwe kwa mazuri unayoyafanya, lakini ukija ukifa utasifiwa wewe na ukwambia alikuwa mwema, alikuwa nani. Mwisho wa siku kama sisi tumeungamana ngomana hapa, huyu sio kavaa chukua kanga lake, wewe umejitanda tanda, huyu sio kajifunga kichwani, wewe bwana kibarakashia, mimi nimejiandaa vizuri tunakwenda kuzika. Ni unafiki. Katika sisi hakuna hata mmoja alikuwa anampenda Mkojani. Ni unafiki. Tumeadhirika sisi.
Na jamani, tusilie, tushike tulichoambiwa kwa kufa usifiwe, ishi ulaumiwe.
Ulaumiwe.